Kiapo kinaua na kinaponya. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji atatuchukulia Joshua 9:15 tu peke yake. Usisome mstari mwingine wa 15.
Joshua 9:15 anasema,
Anasemaje?
naye Yoshua akafanya amani pamoja nao na kufanya agano nao, ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema kiapo kiponyacho.
Kiapo kiponyacho,
Sema kiapo kinachoponya.
Kiapo kinachoponya.
Wagibeoni wakatafuta uponyaji kutoka kwa Joshua. Na ili waweze kupata uponyaji ilibidi wamtengeneze Joshua waweze kupata kiapo kwa Joshua. Maandiko anasema Joshua akafanya agano la amani, akawaapia kwamba atawalinda Wagibeoni. Siku za nyuma tuliangalia jinsi watu waliinuka kushambulia Wagibeoni. Kiapo kilichokuwa katikati ya Wagibeoni na Joshua kiliwatetea na kilipigana vita kwa ajili ya Wagibeoni. Ni kwamba kwenye maisha ya mwanadamu pakiwepo kiapo cha giza kinaweza kikawa maisha yako. Pakiwepo kiapo cha amani unaweza ukapona. Shetani anaweza kaja kupigana na wewe akakutana kiapo kimemzuia. Ni kwamba leo tutashusha kiapo cha giza, tumeshakishusha, tunataka pachika kiapo cha nuru sasa, na ambacho ni kiapo kinachoponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamwona huyu Joshua baada ya kiapo na Wagibeoni kwamba wana wa Gibeoni watalindwa kwa ajili ya kiapo kilichopo katikati. Ni kwamba kiapo cha Joshua ni kiapo kinachoponya, si kiapo kinachoua kwa Wagibeoni. Na kwenye maisha yako unatakiwa uwe pia na kiapo cha kukulinda. Uwe na kiapo kitakachokutetea. Tunaona anatokea Mfalme Sauli. Mfalme Sauli akaenda kinyume ya kiapo ambacho Joshua alifanya na Wagibeoni. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akawaua Wagibeoni. Na Wagibeoni walipokufa, Mungu aliangalia kile kiapo kilichopita katikati ya Joshua na Wagibeoni. Mungu akakasirika. Kumbe kiapo kinaweza kikamfanya Mungu aone hata wakati unapotaka ingia kwenye matatizo. Samueli wa kwanza 21 na Samueli wa pili 21. Anasema hivi, mstari wa kwanza: kulikuwa na njaa siku ya Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori. Na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akajaribu kuwaua kwa ari kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Mstari wa 3, sikia. Na Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Na kwa tendo gani niwafanyie upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayonena ndiyo nitakaowatendea ninyi. 5 anasema, wakamwambia mfalme, yule mtu aliyepoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yote ya Israeli. Basi na atolewe na kutuharibu, Tusikae katika mipaka yote ya Israeli. 6 anasema hivi, basi na atolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutamtundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwepo kati yake yeye na Yonathani. Tumshangilie Bwana. Sauli anamaliza kuvunja agano la Keye na Wagibeoni, akawaua Wagibeoni, maana lilikuwepo agano, kiapo cha kwamba Wagibeoni watalindwa kwa sababu ya agano lililopo katikati yao wao na Joshua. Anatokea mtu ambaye anakuja kuharibu hilo agano. Ina maana Wagibeoni mauti hayawezi kuwakaribia. Lakini pale mwanzoni tuliona kuna watu waliokufa kwa ajili ya kiapo. Lakini kiapo hiki cha sasa hivi ni kiapo kinachookoa, ni kiapo kinachoponya, ni kiapo kinacholinda. Panatokea mtu ambaye anaenda kinyume na kiapo kinacholinda. Tunamwona Sauli anakuja kuwaua watu wenye kiapo ambao wana kiapo cha kuwalinda. Anaua baadhi ya watu hao. Tunaangalia Mungu akakasirika kwa sababu kuna kiapo cha ulinzi, kuna kiapo cha kuwalinda, kuna kiapo cha kuzuia mauti. Sasa mauti yanaingia. Jambo la kwanza Mungu alilolifanya, akaachilia njaa juu ya nchi nzima ya Israeli. Na ulikuwa ni wakati wa utawala wa mfalme Daudi. Daudi anamuomba Bwana kwa ajili ya njaa inayotawala katika nchi yake. Njaa haishi, njaa haiondoki. Daudi anafanya kila kitu kiwezekanavyo, njaa inakataa kuondoka katika mji, watu wanateseka, watu wanapata shida. Daudi anaamua kuanguka mbele ya Bwana, akautafuta uso wa Bwana, akaanguka mbele ya Bwana, akatafuta mapenzi ya Bwana, akatafuta Bwana aseme naye kwa ajili ya njaa, kwa ajili ya shida inayoenea katika Israeli. Ashukuriwe Mungu, anasema aombaye atapewa, abishaye atafunguliwa. Ukija mbele ya Bwana ukiwa na maswali ambayo hayana majibu, yanapata majibu. Daudi alikosa majibu kwa ajili ya mapito na shida zinazoendelea katika Israeli. Aliamua kumiangukia Bwana. Kama wewe kwenye maisha yako kuna kitu ambacho huna majibu, mambo yamekuwa magumu, amua kumwangukia Bwana, amua kuanguka mbele ya Bwana, utafute majibu. Maandiko anasema hivi, Daudi akaanguka mbele ya Bwana, akalia mbele ya Bwana, akatulia mbele ya Bwana. Oh, ashukuriwe Mungu, maana leo unaenda pata majibu ya maisha yako. Leo unaenda pata majibu ya matatizo yako. Leo unaenda pata ufafanuzi wa shida inayokutesa. Maandiko anasema Daudi anatulia mbele ya Bwana. Daudi anamsikiliza Bwana. Sauti ya Bwana inamjia Daudi kusema anayeleta matatizo katika Israel ni Sauli na nyumba yake yenye damu. Kwa nini anaambiwa ni Sauli na nyumba yake yenye damu? Kwa sababu Sauli amemwanga damu, na hiyo damu ikawa juu ya nyumba yake, na hiyo damu ikaonekana machoni pa Bwana, hiyo damu ikamchukiza Bwana. Bwana akasema kwa ajili ya hii damu nchi nzima itapata amani, kwa ajili ya hii damu njaa itatawala katika Israeli. Lakini anatokea mtu mmoja ambaye ana moyo wa unyenyekevu, ambaye anaweza kaondoa adhabu ya hiyo damu inayotesa nchi, inayotesa wananchi, inayosumbua taifa. Leo kama kuna damu yoyote iliyosimama kusumbua maisha yako, kusumbua ndoto zako, leo nasimama mbele ya Bwana nikisema, e damu ondoka juu ya mwana Hosana katika jina la Yesu. Damu ilipofika, njaa inatawala katika Israeli. Oh Jesus. Mungu anamwambia ni Sauli. Sauli ameleta shida, amevunja agano, amewaua wa Gibeoni.
Daudi anapiga mbio kumwendea Wagibeoni, kuwaendea Wagibeoni ili kutafuta amani. Na kitu ambacho Daudi anachokifanya, hana majibu kwa ajili ya Wagibeoni ili njaa itoke, bali Wagibeoni ndio watampa majibu ili njaa iondoke. Maana Mungu akishaachilia, akishaweka muhuri juu ya kiapo kilichofanyika cha amani, watu wanaweza wakaja wakashindana nao, wakisubutu, Bwana atawapiga na wewe ndio utaruhusu amani tokee kwao. Utanielewa. Daudi anawaambia Wagibeoni, naomba mniambie niwafanyie jambo gani ili muweze kulibariki taifa la Bwana litoke katika shida. Wanamwambia sio kwa kuua mmoja katika nyumba ya Daudi ya Sauli, sio kwa kuua Waisraeli, bali huyu aliyetunyima raha tusikae katika mipaka ya Israeli, na watolee watu 7 waletwe wauliwe kama vile Wagibeoni walivyokufa, ndipo amani itakapofanya nini? Tokea katika Israeli. Mshangilie Bwana. Daudi asema kama ni hivyo nitafanya, lakini watoto wa Sauli wapo na familia ya Sauli ipo, wanaletwa, ilibidi wachukuliwe watu 7. Na walipochukuliwa wanapelekwa wapi? Kuuliwa katikati ya Gibeoni, ili hii taabu inayotesa Israeli iweze kuondoka katika Israeli. Wanamfikia Mefibosheti. Amenitenda mema, amenitenda mema, amenitenda. Tuimbe wote, umenitenda mema. Labroshekeyeketa librovisa keyeketa. Mefibosheti na anataka pelekwa pale mbele ili auliwe, lakini walipomgusa Mefibosheti kiapo kikasimama. Lazima watu katika nyumba ya Sauli wauliwe. Miongoni mwa wale watu kuna mtu ambaye kiapo kinakuja kumtetea. Kuna watu ambao kiapo kimevunjwa watauliwa, na kuna wengine kiapo kitaokoa pia. Msimguse Mefibosheti. Baba yake Mefibosheti Jonathan alifanya kiapo na mimi mfalme. Achukuliwe mtu mwingine wa kujazia ile hesabu, ile namba 7. Mefibosheti hata kama ni mlemavu asiguswe, hata kama hana miguu ya kutembea asiguswe, hata kama hawezi tembea asiguswe. Kuna kiapo kati yangu mimi na baba yake. Mefibosheti anatolewa kwenye hesabu ya kuuliwa. Mefibosheti anatolewa kwenye namba ya kuuliwa kwa sababu ya kiapo cha baba yake. Unajua, ukifanya viapo vizuri unawaokoa watoto wako, unaokoa ukoo wako wote. Ukiwa na maneno mazuri mbele ya Bwana, ukiwa mama mustaarabu, ukiwa mama mwenye busara na hekima, kila siku utaongea maneno ambayo yatakuja kuinua watoto wako, yatakuja kufariji watoto wako, maneno ambayo hata mauti yakija kwa watoto wako, mauti hayatawagusa. Hata mtoto akikukosea, subiri kwanza jazba ishuke ndipo uongee naye. Ukiongea naye haraka haraka utajikuta unamlaani bila kujua. Wanapelekwa din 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 din, wanauliwa. Baada ya kuuliwa, amani inatokea katika nini? Katika Israeli. Njaa inafanya nini? Unaweza nisaidia mshangilie Bwana Yesu.
Kuna sehemu naelekea utanipata. Biblia inasemaje? Kwenye 9 hiyo hiyo Wafalme. Kwenye 9 hiyo hiyo Wafalme, maandiko yanatuonyesha vita vikatokea vikawa vikubwa. Mefibosheti anakimbilia wapi? Lodebar. Anaenda Lodebar. Huko Lodebar anajificha katika nyumba ya Amieli akiri mmoja. Na huko Lodebari kulikuwa kuna shida nyingi sana. Lodebari kuna matatizo mengi sana. Na ukitaka kuangalia vizuri hili agano la Jonathan na Daudi, utasoma Samueli wa kwanza 18 mstari wa 3. Unaangalia Biblia inasema Jonathan akampenda Daudi na wakafanyana viapo mpaka wakabadilishana mavazi. Jonathan anampa Daudi joo lake. Na kwa sababu ya agano hili, ilifika kipindi ambacho Daudi alipiga vita akamuua Goliathi. Sasa Sauli baba yake Jonathan anataka kumuua Daudi kwa sababu amepokea sifa kuliko yeye mfalme. Lakini kila kipanda ngambinu za kumuua Daudi, Jonathan kwa sababu ana kiapo, amependa sana Daudi, wameishaga kubaliana, wameapiana. Jonathan anakuja anamweleza Daudi na anatengeneza mazingira ya kumponya nani? Daudi, kwa sababu ya kiapo. Daudi hajawa mfalme, Yonathani ni mtoto wa mfalme kipindi hiki. Mauaji yakija, kiapo kinasimama, kinamtetea nani? Daudi. Naenda taratibu, kuna sehemu na kupeleka. Unataka elewa kwamba tumeshashusha viapo vya giza, tuko kwenye kiapo cha amani. Kwa unataka ingia kwenye sehemu ambako hata mapepo yakija hayatakugusa, wachawi wakija hawatakugusa, umaskini ukija unajua Mungu akishakukuinua umaskini utaanza kukuachia taratibu, utajikuta maisha yako yanabadilika kwa sababu ipo nguvu ya kiapo imesimama. Ni kwamba hata mauti yalimkosa Daudi mara nyingi kwa sababu ya kiapo kilichopo katikati yake yeye na Jonathan. Tunaona Mefibosheti mauti yanamkosa kwa sababu ya kiapo cha Jonathan na Daudi. Haleluya. Samueli wa pili 9 anasema hivi, nitasoma ili twende haraka. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi akamwita aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumishi wako ndiye. 3 anasema, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda Daudi, akaenda mbele ya Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema Mefibosheti, akasema na Mefibosheti. Naye sikia majibu ya Mefibosheti, mstari wa 8 anasemaje? Akasujudu mara ya pili akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia umbwa mfu kama mimi? Mimi mtumwa wako ni nini hata Ukamwangalia umbwa mfu. Ni kiwango ambacho Mefiboshethi yupo ndani anajiona yeye kuwa umbwa mfu, sio umbwa aliye hai. Kuna watu wana shida mpaka wakijilinganisha na watu wanajikuta wao ni wa chini sana. Kuna watu wakiangalia maisha wanaoyaishi wanaona maisha yao hayafai, ni ya chini sana. Lakini pakiwepo na agano la amani la kuponya, hata kama wewe ulifanana kama umbwa mwifu, utarejesha vitu ambavyo baba zako wamepoteza. Utarejesha utajiri uliopotea miaka iliyopita. Utarejesha amani iliyopotea miaka iliyopita. Mefiboshethi anasema ni nini na mimi? Kwanza mimi sistahili kwako. Mimi ni kitu kichafu. Mimi umbwa mfu. Uniangalie, utaanzaje kuona umbwa mfu? Unajua umbwa aliyekufa ananuka, ana harufu mbaya. Kuna watu maisha yao yamekuwa kama mzoga wa umbwa. Kuna watu ukilinganisha mapito walio nayo ni picha mzoga wa umbwa. Lakini hata kama maisha yako yamefanana kama mzoga wa umbwa, lipo agano linasimama leo. Utatoka kwenye harufu mbaya, utaingia kwenye manukato, utaingia kwenye harufu inukiayo kama manukato kwa jina la Yesu. Wewe vitu vyako, fedha zako, maendeleo yako yamekufa, hayaonekani. Ukitafuta ajira hakuna. Leo kuna sehemu naelekea, naenda kukutangazia mema. Leo kuna sehemu naelekea, mbingu zinatabiri mema juu yako, mbingu zinaachilia uzima juu yako, mbingu zinaachilia uponyaji juu yako. Tena nasema hivi, haijalishi umenuka, ulizika kwa nguvu za kichawi. Maandiko anasema katika Ufunuo kuna watu wanaotembea wana majina ya kuwa hai, kumbe wamekufa. Inawezekana ulikuwa umekufa ukiwa hai, leo utafufuka kwa jina la Yesu. Yawezekana walikuzika ukiwa hai, leo acha ufufuke kwa jina la Yesu. Yawezekana hata uchumi wako waliuzika, leo unafufuka kwa jina la Yesu. Sikia, ewe ardhi utatapika ulichokimeza, makaburi yatafunguka, makaburi yatafunguka, yataachia haki, yataachia milki, yataachia ufunuo uliopo kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kuna Daudi, kuna Jonathan na kuna Mefiboshethi. Daudi picha ya nani? Ya Mungu. Ni ufunuo tu. Mefiboshethi Jonathan tunamlinganisha na nani? Na Yesu Kristo. Na Mefiboshethi tunamlinganisha na kanisa. Mungu, Biblia ukisoma kwenye Wakorinto anasema hivi, Wakorinto wa pili anasema hivi, Mungu aliapa kwa nafsi yake akamtoa mwanae na akamtuma katika ulimwengu kwa kiapo, na Mungu akawa anakomboa ulimwengu kwa nafsi ya mwanae Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ina maana sisi kuna kiapo kimoja kinachokuja kutuokoa leo kwa jina la nafsi la mwana wa Mungu aliye hai. Magonjwa yatakuja hayatatugusa, mauti yatakuja hayatatugusa, shida zitakuja zitatugusa. Oho, watu wanauliwa katika nyumba ya Sauli, lakini kuna kiapo kilichofanyika katikati ya Jonathan na Daudi. Oh, haleluya, haleluya. Hivi leo tumeangusha viapo vya kichawi. Leo kuna kiapo cha Yesu Kristo kinasimama kuanza kukomboa kila mmoja, kuanza kumponya kila mmoja, kuanza kumuinua kila mmoja. Maandiko anasema hivi, Mefiboshethi yupo Lodebar. Lodebar ya kukaa nje, aliwekwa kwenye nyumba ya Makir mwana wa Amiel, anafichwa mle ndani. Yupo huko Lodebari amefichwa, lakini agano, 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 agano linashuka, agano linafanya ukumbusho, agano linamsumbua Daudi, agano, agano linamnyima Mungu raha kwenye kiti cha enzi. Na Biblia inasema Daudi alipofanya na agano na Jonathan, Jonathan ameisha kufa, lakini Mefiboshethi bado kapo hai. Kristo tunaye aliyefanya agano kwa Yetu. Alishakufa lakini agano ameshaliacha la ukombozi. Maana pale Golgotha alisema na yote yamekwisha, mauti yamekwisha, umaskini umekwisha, dharau imekwisha. Ni sisi kujiconnect ndani ya hilo agano. Tukishajiconnect ndani ya hilo agano, oh, wewe umetupwa, umepelekwa Lodebar. Unajua kilichompeleka Mefibosheti Lodebar ni vita vikubwa vilivyotokea, akakimbilia Lodebar ili kujiokoa, hata kama ni mlemavu akataka. Kuna watu kwa ajili ya mateso waliopitia wamekimbia, wamekaa nje ya miji yao, wamekaa nje ya maisha yao, wamekaa nje ya maono yao, wamesema acha nisubiri kwanza, amani ikitokea nitaendelea tena. Nataka niseme kuna agano ambalo limefanyika kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Picha ya Yonathani ambayo ni siku ya leo. Nataka niseme hivi, haijalishi umetupwa, umeenda mbali, haijalishi umekimbia, umeishi nje ya baraka yako, umeishi nje ya maono yako, agano linakuita leo. Biblia inasema, sikia, Biblia inasema hivi, Mfalme Daudi akakumbuka agano la Yonathani na yeye, akauliza watu, hivi naweza kumpata mtu mmoja katika nyumba ya Sauli? Mtu mmoja katika nyumba ya Sauli. Nini nazungumza? Ni agano, sio Mfalme Daudi. Mungu anapokumbuka uchungu mwanae aliyoupitia pale msalabani, anamkumbuka Enoke, anamkumbuka Oscar, anamkumbuka yule mama. Ina maana Mungu kila siku anakumbuka uchungu mwanae aliyoupata pale msalabani, alivyopigwa miba, alivyovikwa taji la miba, alivyoingizwa mkuki ubavuni maji. Mungu anapokumbuka mateso anakukumbuka wewe. Anasema hivi, yuko wapi aliyeamini katika damu ya mwanangu ili niweze kumuokoa na mapito, ili nimponye na shida? Ribloseka, mtu mmoja naomba elewe na kuelekea. Woo! Jesus. Mungu kumwachia mwanae afe pale Golgotha sio bure. Ule uchungu aliopatia, unajua Yesu pale msalabani alikuwa analia, anasema Eloi, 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 Eloi na masabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ile sauti kila siku inagonga kwenye moyo wa Mungu, inasisitiza kwenye kile kiti cha enzi. Mungu anapokumbuka sauti ya mwanae anaangalia ni nani ameamini katika damu ya Yesu, nani anaamini kazi ya msalaba. Ukiamini kazi ya msalaba, naona kama ulikuwa umetupwa, hata kama uko Lodebari, wajumbe watatumwa, watu watatumwa kukuita, kukutoa Lodebari. Leo nasema kwa nguvu ya msalaba, unatumiwa wajumbe kukutoa Lodebari kwa jina la Yesu. Eloi, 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 na masabakitani inazunguka kwenye kiti cha enzi. Naona moyo wa Mungu unakosa raha, moyo wa Mungu anakosa raha, anatafuta nani anaamini katika damu ya mwana wake, anatafuta nani anaamini kwa nguvu ya msalaba, anatafuta nani anaamini kazi iliyopita pale msalabani. Na akisha kukupata wewe, oh, anasema Mefibosheti yumo Lodebar, agano linasimama pale. Anatuma watu kumfuatilia wapi? Lodebar, Lodebar, Lodebar. Sikia, Lodebari sio sehemu ya kuchekea. Lodebari ni sehemu yenye shida. Lodebari ni sehemu yenye mateso. Lodebari ni sehemu ambako huwezi kuangaliwa na mtu mkuu. Lakini tunaona sauti ya Eloi, Eloi, Eloi na masabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu anakumbuka nani anayeamini kazi ya msalaba, amtumie wajumbe, atume watu wa kumponya, atume watu wa kuinua, atume watu wa kumsaidia. Na Biblia inasema hivi, Mefibosheti mlemavu, hawakuangalia ulemavu, waliangalia agano lililopo. Leo raklavesa porekatevia mandre levise kidesa. Katika ulimwengu wa roho umekuwa mlemavu, hakuna kitu ulichonacho. Ulichokuwa nacho kilipigwa chini. Ulikuwa na maono makubwa akapiga. Kila kitu unachokifanya kinapingwa, kila siku unapingwa. Huo ni ulemavu tosha. Nataka niseme hivi, lipo agano linasimama. Wewe amini katika nguvu ya utendaji wa mwana wa Mungu aliye hai. Na Wakorinto wa pili 5 mstari wa 19 anasema hivi, Mungu alikuwa akiukomboa ulimwengu kupitia nafsi ya mwanae.
Rablo seka yekla levia. Mandeli veri degree de contestage. Na kusikia Mungu. Na kusikia Mungu. Na kusikia Mungu. Na kusikia Mungu. Mungu anasema anawakumbuka watu kupitia nafsi ya mwanae iliyoteswa msalabani. Mauti yanazuiliwa kwa ajili ya Mefibosheti, kwa ajili ya agano la baba yake Yonathani. Sauti iliyokuwa inatoka pale msalabani haijanyamaza, bado leo inapaza, inapiga kelele kwenye kiti cha enzi. Sauti haijatulia. Ile sauti inapolalamika kwenye kiti cha enzi, Eloi, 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 lama sabakitani, Mungu wangu, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu akaamua kukaa kimya, maana Biblia inasema mbinguni pakafanyika kikao kikubwa na nataenda kukomboa ulimwengu. Biblia inasema pakakosekana hata mtu mmoja. Mungu akaapa kumtuma mwanae wa pekee aende apitie mateso. Ndio maana tunamwona Yesu alipokuwa pale, alipoona yanaenda kumpata, Biblia inasema akakimbilia Getsemani, akakimbilia Getsemani, akasema Baba, kikombe hiki ni kizito, ikiwezekana Baba kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kiapo kilichofanyika mbinguni kikamwambia Yesu aseme mapenzi ya Baba yatimizwe. Na ndipo pale msalabani bado Yesu anaona uchungu, anasema Eloi, Eloi. Mungu alishaapa hawezi kuachilia nguvu ili wale maaskari wateketee. Mungu mwenyewe anapata uchungu kwa ajili ya mwanae, lakini baada ya uchungu ni ile sauti kipaza tena, wewe uliyemwamini Yesu kombolewe, wewe uliyemwamini Yesu magonjwa akuachie, wewe unayemwamini Yesu kwa kumaanisha magonjwa yapone. Oh la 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 la. Hivi kama ulikuwa umesita kumwamini Yesu, leo muamini haswa kweli kweli. Leo mtegemee haswa kweli kweli. Tunaomwamini Yesu hatupotezi muda bure. Aliteseka, nafsi imejeruhiwa, nafsi imepigwa, majeraha akapata, ili wewe ukumbukwe na Bwana. Usisite kumwamini Yesu. Usisite kusita Yesu aliyoyafanya. Kama Yesu amesema wagonjwa wanapona kwa jina lake, mapepo yanaondoka. Mapepo aliyokuvaa leo yanaondoka kwa jina la Yesu. Magonjwa aliyokuvaa yanaondoka kwa jina la Yesu. Umaskini wako unakuachia kwa jina la Yesu. Tabu yako inaachia kwa jina la Yesu. Oh, I see, I see, I see. Na ndoa yako inakuja kwa jina la Yesu. Kazi yako inakuja kwa jina la Yesu. Heshima yako inakuja kwa jina la Yesu. I see, I see, I say receive now kwa jina la Yesu Kristo. Anasema kwa hilo jina utajiri unakuja. Kwa hilo jina vipofu wanatembea. Kwa hilo jina viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Acha usikie muujiza wa Bwana leo. Acha usikie nguvu ya Bwana leo. Acha upokee majibu ya Bwana leo. Oh, elimu tunapata kwa hilo jina. Pokea elimu leo. Ufahamu unafunguliwa kwa hilo jina. Pokea ufahamu leo. Pokea ufahamu leo. Ni kwa hilo jina. Rablo sheketa. Riplo vivo jiza claridesta. Woli kumesita kumwamini Yesu. Mimi namwamini Yesu leo. Maana kwa nafsi yake ulimwengu ulikuwa kukombolewa. Wakati ulimwengu unakombolewa, ni wewe unatoka kwenye shida, ni wewe unatoka kwenye tabu, ni wewe unatoka kwenye mateso, ni wewe. Raya blosheketa. Visage sekrida. Oh. Kwa hilo jina kila ulimi utakiri yeye ni Bwana. Kwa hilo jina kila ulimi utakiri mahitaji ya mwili na mahitaji yatapatikana. Kwa hilo jina waliokosa kibali wanapata kibali. Kwa hilo jina waliodharauliwa dharau zao zinaisha. Kwa hilo jina waliotengwa na familia, haya Yesu familia inawarejesha. Kwa hilo jina, kwa hilo jina familia, wale waliochukiliwa na familia, oh, hawatachukiliwa tena. Kwa hilo jina wale waliokamatwa na nguvu za kipepo hazitawakamata tena.
Ribosha raklabovivosha. Kwa hilo jina waliokuwa maskini watatajirika. Kwa hilo jina waliokata tamaa wanapata tena nguvu. Kwa hilo jina ambaye hawezi anaweza leo, anaweza leo. I say receive now, receive now. Leprosivoseka liprazevika. Anasema hivi, kwa jina langu, kwa jina langu ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kwa sababu alijua nini amefanya msalabani, kwa sababu alijua kiapo cha oh. Na kwa hilo jina nasema kilichoshindikana pokea, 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 pokea. Kwa hilo jina pokea, kwa hilo jina pokea, kwa hilo jina mtaomba. Hata ukiomba gari utapata, hata ukiomba heshima utapata, hata ukiomba utajiri utapata. Rablo sheka rablo baba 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 reka yabla seta bro vivon sheka oh, rakalepa. Kiapo kimefanyika mbinguni, Mungu mwenyewe akafanya kiapo rablo vivo kwa ajili yako wewe. Oh, ripose katata le visage compte malagrolize visekai la visekai. Ravizo kida mandrevisa la projizakenta lepro. Sikia, hiki kiapo kinamtafuta mtu aliyetupwa. Hiki kiapo kilichofanyika mbinguni kinamtafuta mtu aliye karibu kufa. Hiki kiapo kinamtafuta mtu aliyekata tamaa. Hiki kiapo kinamtafuta mtu aliyedharauliwa. Hiki kiapo kinamtafuta mtu asiyeweza. Hiki kiapo kinamtafuta mtu ambaye hafai, ambaye ni umbwa mufu. Hiki kiapo kinamtafuta mtu kitakayemtengeneza. Ni nani leo kama sio wewe? Ni nani leo kama sio maisha yako alivyoshushwa kwa nguvu ya hiki kiapo? Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Acha mbingu funguke. Kama ulikuwa umefungwa macho ya kiroho yafunguliwe kwa dakika hii, kwa sababu kuna kiapo. Kama ulikuwa umezuiliwa kuendelea mbele, pokea kwa jina. Woo! Rablo feketa kakaka libre vise conte ricole shakata racle de sage latre de santa visa la gloria mania la vegizage gloride visole clodesta. Ho! Hiki kiapo kilichofanyika kinamtafuta mtu aliye karibu na kujiua, kinamtafuta mtu aliyejitenga, kinamtafuta mtu ambaye amesema mimi hivi naonekana tena. Hiki kiapo kinamtafuta mtu wa design hii. Mefibosheti alikuwa aoliwe. Kiapo kinamkumbuka wakati mauti yanataka kumchukua, wakati kifo kinaingia. Nasema hivi, kama kuna kitu kwenye maisha yako kilikuwa karibu kufa, kwa nguvu ya hiki kiapo kipokee uzima kwa jina la Yesu, kipokee uzima. Rablo, nasikia nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Nasikia uponyaji wa Mungu uko mahali hapa. Nasikia ukombozi wa Bwana uko mahali hapa. Nasikia magonjwa yakipona. Nasikia we mgonjwa inuka, we sio mgonjwa tena. Nasikia magonjwa yakiachia kwa nguvu ya hicho kiapo. Woo! Rapo karite gloria. La vize gloria. Mandele videsa. Nasikia nguvu ya Bwana inaponya. Kwa kiapo nasikia nguvu ya Bwana inaheshimisha. Pokea heshima yako. Ulipoteza heshima yako, mtazamo wa maisha yako umeharibikiwa. Leo, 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 leo. Oh! Inawezekana familia yako wote wamekufa. Mefibosheti alibaki mwenyewe. Watu wote wamekufa kwa vifo. Watu wote wamekufa kwa vita. Haijalishi familia nzima wamekufa. Kwa tafsiri nyingine, haijalishi familia yako nzima wote ni wamaskini, hakuna mwenye dhamiri safi. Wewe naona ukikumbukwa kwa jina la Yesu. Wewe naona ukitetewa kwa jina la Yesu.